Niwaambieni kwa masikitiko makubwa, kwa kazi kubwa mlionituma, lakini nimekutana na changamoto kubwa ya kwanza. Na mimi nawaambieni, niwaambie na nyie ili na nyie mkirudi nyumbani msikitike. Tulikuwa tunapambana halmashauri kuhakikisha kila kata inapata shule ya sekondari. Mimi nilikimbizana na kuhakikisha Bangulo inapata shule ya sekondari. Lakini shida kubwa imekuja kutokea katika mtaa wa Bangulo. Wanasema unawezaje kupeleka kule huu mradi hata eneo lenyewe halijajulikana, je, wananchi watabaki au wataondoka? Sasa tunaomba mradi huu tutapeleka wapi? Kipunguni. Kipunguni sasa hivi anajenga madarasa 10. Ambao shule ya sekondari ingekuwepo Bangulo na watoto wetu wanaovuka Msimbazi kwenda wangeweza kusomea maeneo ya wapi? Ya hapa kwetu. Tungepunguza adha ya watoto wetu wanaoenda shule na kurudi. Sasa angalia shida inayosababisha kwa nini sisi hatupati haya maendeleo. Kwa hiyo nimekuja kuambieni ukweli. Kule nitapambana kuhakikisha tunaleta maendeleo, lakini kitu kilichotufungia sisi maendeleo ni jambo kubwa la upimaji wa ardhi wa maeneo yetu. Tukamilishe hii hatua ya awali ili kama shida ibakie upande wa serikali. Lakini mimi nawaombeni sana kwa kushirikiana na wananchi na kamati husika na ngazi ya kata kwa ujumla, kwenye hili jambo inawezekana wananchi wengi hawajapata elimu ya urasimishaji na faida na hasara zake. Sasa nimekuja kuambieni kwa sababu niliona deadline yenu ilikuwa mwezi wa 11 nadhani, lakini muda umekwisha. Hadi sasa hivi wale watu wa kamati na kampuni wanatengeza ripoti kupeleka kuwa upimaji wa Bangulo umeshindikana. Niliwaita watu wa kamati, nikaita watu wa kampuni, nikawaambia naombeni nafasi ya mwisho watu wa kampuni, na wenyewe ni watu na ni wafanyabiashara. Kwa kazi isiyoisha lazima ifikie wakati waingie kwenye utaratibu wa kisheria. Wenyewe ndio wamesababisha kutokumaliza au wananchi ndio wamesababisha? Kama ni wananchi, basi wenyewe watachukua hatua kwa kamati walioingia nao mkataba. Anaishtakiwa nani? Si wananchi. Kwa hiyo serikali itaingia kwenye ile kesi kwa sababu dhamana ya wananchi iko kwenye serikali. Sasa serikali iwapelekee kesi kwa ajili ya mpimaji, itahakikisha nyie mtoke, afu yule ataendelea kulipwa. Sawa sawa. Sasa haya yote yasije kutokea, lazima tuambiane. Na watu wa kamati pamoja na watu wa kampuni tumekubaliana mambo yafuatayo. Cha kwanza, tupite kila kona kuwapa elimu elekezi juu ya upimaji na changamoto zake na faida. Na nikawaomba, wenyewe walisema tunaomba mwezi huu wa 12 iwe mwisho. Nikawaambia haiwezekani, kwa sababu changamoto ya upimaji wa Bangulo mimi naujua vizuri. Naenda kuombea radhi wananchi, lakini naombeni na nyie tukae chini tupeane kwanza siku 30 kwa kuelimisha hao watu huku wanalipa kwa haraka haraka ili tuikimbizie 80%. Na wale watu wenye kampuni wamekubali kuongeza muda ili kuhakikisha tunaweza kulipa. Sasa nadhani huu wema walioifanya itafikia pahala watachoka. Japokuwa ni wajibu wao, lakini kila mkataba una mwanzo na nini? Mikataba ya Bangulo hadi sasa hivi wamerenew marais. Sasa wanaenda sasa hivi watatu. Huu watatu ukiisha atakubali kuingia wanne. Sasa yuko tayari naye kudai haki zake. Sasa tusifike huko. Tunaombeni tuisaidie serikali. Tuisaidie serikali, tumsaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsaidie mbunge. Akitusaidieni na sisi madiwani. Sisi tuko tayari kuleta maendeleo, lakini na nyie mko tayari kutoa ushirikiano wa maendeleo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.